Niliposoma taarifa, lengo la mashindano haya, jambo la kwanza ni kuhakikisha tunawashukuru vijana na kuwashukuru Wananyaruzumbura kwa kuendelea kuwa na imani kubwa kwa chama chetu, kuendelea kuwa na imani kubwa kwa serikali yetu. Jipigieni makofi Wananyaruzumbura. Hamjapotea njia, wakati wote mmeendelea kuwa waaminifu kwa chama chetu, kuwa waaminifu kwa nchi yenu. Hili ni jambo la kujipongeza sana. Na mimi niungane na walioandaa mashindano kama ambavyo wameweka kauli mbiu nzuri kwamba Tanzania ni yetu, tunawajibika kuendelea kuilinda, si ndio hivyo? Na mimi niungane nao kuwaomba vijana wa Nyaruzumbura wa vijiji vyote vitatu tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tuendelee kumuunga mkono rais wetu na mbeba maono wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hata siku moja tusikubali watu watugombanishe, tusikubali watu watuchonganishe, tusikubali kuharibu ustawi na amani na utulivu wa nchi yetu, kwa sababu maendeleo yoyote yanapatikana sehemu yenye utulivu. Leo watu wa Mirambi wana changamoto ya zahanati miaka nenda rudi, na hii zahanati mwaka 2023 tulikuja na mbunge hapa akaleta mabati hapa, mpaka leo naambiwa tangu ilivyopauliwa mpaka leo zahanati iko vile vile. Na hii zahanati tunategemea itakapokuwa imekamilika isaidie kuhudumia kina mama, vijana na watu wote wa vijiji viwili ili wapate huduma kwa uwepesi na kwa uharaka. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, hili nimelibeba kwa nguvu kubwa kwenda kupaza sauti ili serikali iharakishe, kwa sababu sera ya serikali yetu inafahamika kwamba wananchi wakitoa nguvu wakanyanyua boma, kazi ya kumalizia ni kazi ya serikali. Na mimi imani nilionayo, serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kushindwa kumaliza hospitali ya Mirambi. Piga makofi kwa Dr. Samia. Na hapa ndio tunaona umuhimu wa kuendelea kuhamasisha amani. Bila amani, haya maji, zahanati, madarasa mazuri hayawezi kupatikana sehemu yenye vurugu. Hasa vijana wenzangu, wangapi wananielewa? Wanyoshe mikono namna hii. Vijana wa Nyaruzumbura, mimi nawaambia endeleeni kulinda amani ya nchi yetu. Hapa nimeona moja ya malengo ya mashindano haya ni kuhakikisha tunaendelea kutangaza na kuibua fursa za vijana. Hapa mmebarikiwa, mna mgodi. Uongo kweli? Mheshimiwa Diwani, tunakuomba wewe ndio msimamizi wetu hapa. Tunafahamu vijana wengi hapa wamepata ajira kule, lakini tunatamani idadi ya vijana walio wengi waendelee kunufaika na mgodi wao hapa, ili tusiwe na mgodi badala ya kuwa furaha kwa vijana unageuka kuwa laana. Tunataka vijana wa Nyaruzumbura wafaidike na mgodi ulioko hapa, sio kushuhudia watu wanakuja wanachukua mali wanaondoka, alafu wao wanaendelea kuwa maskini. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani na viongozi wote mlioko hapa, mimi niwaombe tuendelee kusimamia maslahi ya vijana. Vijana hawa ndio taifa la leo, ndio taifa la kesho. Vijana hawa ndio walinda amani. Vijana wakivurugwa hawa wakaamua kuharibu na kuhatarisha amani yetu, hatutoona hata mtu mmoja amekaa hapa. Na mimi niwaase vijana, ninyi mpo mitandaoni, zile porojo, maneno ya uchonganishi. Niliwahi kumuona kijana mmoja wa chama cha wakusanya sadaka, si mnakijua? Kuna chama chenyewe kinakaribia kufungua kanisa, maana kila siku kinakusanya sadaka. Kijana mmoja akasimama akasema, hawa Gen Z hawa ni vijana wajanja, ni vijana sio wa kidijitali hawa. Jamani, mimi nahitaji Gen Z wa Nyaruzumbura na Kyerwa tuwe wajanja wa kuzitafuta fursa ili tupate fedha. Uchaguzi umeisha, hatuwezi kila siku sisi tunahubiri tu uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Huu ni muda wa kazi, sio muda wa nini? Wa uchaguzi.
Kwa hatuwezi kila siku ni stori za uchaguzi, Oktoba 29, Oktoba 29, so what ikiwa 29. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mheshimiwa Rais ana mapenzi mema na watu wake. Ndiyo maana yale yaliyotokea tumeona anayafanyia kazi kwa haraka. Ameunda matume, yameleta ripoti, yamefafanua, na Mheshimiwa Rais anachukua hatua kila siku. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mnataka rais afanye nini? Eti mnataka rais afanyeje? Rais ameshachukua hatua, ameonyesha kuchukizwa, ameonyeshwa kuchukua hatua. Kazi yetu ni kumuunga mkono. Na katika hili, mwenyekiti wa chama, niwaombe sana viongozi wetu wa chama, tusitumike kama madalali wa kuamplify taarifa za uongo. Yaani sisi tusio watu tunaoshadadia. Tunashadadia, tunashadadia Oktoba 29. Yaani sisi tunaitangaza kuliko wabaya wetu. Huu ni muda wa kazi. Ni muda wa nini? Wa kazi. Tufanye kazi. Haya yaliyopita yashapita.